What's up Tanzania? Welcome again kwenye chaka lako namba moja la Stories Entertainment. Hapa naizungumzia J Entertainment ambayo inapatikana kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya JW Info. Na unapokuwa karibu na chaneli hii ya JW Info, unakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata story mbalimbali ambazo zina bank noma noma kwenye mitandao ya kijamii, alafu unakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinawahusu mastaa kupitia J Entertainment segment mpya ambayo tunaitambulisha siku ya leo. Okay, time hii hapa hivi tunamcheki sister moja anajulikana kwa jina la Irene Uwoya, dada kutoka kiwanda cha Bongo Movie ambaye ni moja ya warembo ambao wana mvuto wa hali ya juu kabisa na ni mke halali wa Charia Ara. Hapa namzungumzia Dogo Janja. Of course ndoa yao ilikuwa kama haiaminiki hivi, alafu at the end of the day kila mtu ameona kila kitu kimeendelea, alafu wawili hawa wako wanaishi wote, yani ni mke na mume. So time hii hapa Irene Uwoya na trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuposti na kuandika kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Irene Uwoya alifanya interview siku kadhaa nyuma pia kupitia Times FM ya Real Homie The Playlist, na akaongea maneno fulani hivi ambayo pia yaliwafanya watu waongeze maswali kwenye vichwa vyao na wakijiuliza, vipi penzi la Irene Uwoya na Dogo Janja bado lipo au limepitiwa na jini mkatakamba? So tucheki kwanza kile ambacho amekiandika Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, then akaandika maneno yanayosema kwamba mapenzi au kumpenda mtu kusikufanye uwe mtumwa. Ukiona unampenda mtu alafu anakuchukulia poa, achana naye. Maisha ya sasa hivi siyo ya kujipendekeza au kulazimishana. Mtu waze maisha magumu, bado mapenzi ya kusumbue. Acha ujinga na usikubali kuwa mtumwa. Wewe funika sura, fanya kama uoni. Hashtag acha unafiki uende mbinguni. Alafu Irene Uwoya akamaliza kwa kumention mtu ambaye amemvalisha mavazi haya hapa hivi. Na tukiangalia kwenye picha hii ambayo Irene Uwoya ameambatanisha na maelezo haya, amevaa maski usoni, sijui ni kwa nini, labda ni kwa ajili ya kuvaa sura ambayo itakayomwezesha kuongea na kuandika hichi alichokiandika hapa, we don't know. Lakini vile vile kumbuka, Irene Uwoya juzi kati amefanya interview na Real Homie kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM, na alipoulizwa kama amekwisha achana na Dogo Janja alishindwa kulijibu swali hilo, alikaa kimya kabisa.
Ni kweli mmeachana na Dogo Janja? It's a yes or no.
Hii ikazua maswali na watu wakaanza kuamini kwamba Irene Uwoya hayuko sawa tena na mume wake Dogo Janja. Lakini vile vile alipoulizwa kwamba Dogo Janja ameshawahi kumchiti, yani ameshawahi kumsaliti, alisema Dogo Janja amemsaliti. Lakini alipoulizwa kama yeye ameshamsaliti Dogo Janja, alikaa kimya pia, swali hilo hakutaka kulijibu. So issue hizi zikawa zinazua maswali mengi kwa watu na watumiaji wa mitandao ya kijamii. Lakini posti hii ya leo pia imekuja kuthibitisha maelezo na vitu vyote ambavyo watu walikuwa wanajiuliza kwenye akili zao. Wewe unaonaje issue hii? Mdondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye haujasubscribe, nikukumbushe tu, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, then itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa ume turn on notification na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Ciao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.